Bana, bado kunazidi kushuhudiwa kwamba bado mambo yanazidi kuchemka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, kitu ambacho kimenishtua zaidi ni kuona baadhi ya watu ambao wanasubiria kwenda kugombea, yani kuteuliwa katika nafasi zile za ubunge wa viti maalum, lakini pia madiwani pamoja na watu kama wabunge kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi au watu ambao wanausaka ubunge wa CCM. Pressure sasa hivi ni kama inapanda, pressure inashuka. Tunafahamu kwamba kwa siku ya kesho kutwa hapo tarehe 21 rasmi vikao vya CCM vitaanza, kamati kuu pamoja na vikao vingine ambavyo vinatarajiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba vinateua au kupanga namna gani ambavyo watawapata wagombea mbalimbali special wa viti maalum, lakini pia pamoja na wabunge, ili moja kwa moja sasa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi jimboni. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwamba ndani ya CCM ni kama kuna watu ambao wapo ambao wanausaka kwa udi na uvumba na wanatumia gharama kubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba wanapata nafasi hizo. Nimeona pia baadhi ya watu wakiwa wanaonekana wapo kwa waganga, yani waganga wa kienyeji kwa ajili tu ya kuweza kuteuliwa, yani wanaenda kusafisha nyota na wengine wanaenda kuhakikisha kwamba wanaweka mambo yao sawa. Kikubwa tu ni kwa ajili ya kuweza kupata nafasi katika chama. Hasa wengi wanajiuliza kwamba hii kwa nini watu wanafanya hivi, na kama watu wanajua kabisa kwamba kupata uteuzi au wanajua kabisa kwamba kupata nafasi sio mpaka utumie gharama kubwa kama gharama ya kutumia uchawi au kufanya mambo ambayo hayawezekani au hayaeleweki, sio mpaka kutumia hivyo, ili hali tu unatakiwa ukubalike na watu na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kikao hichi kitaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ehe, sasa akiwa kama mwenyekiti wa chama ataongoza kikao hichi ambacho kitaweza kufanyika kwa siku ya kesho kutwa na kitafanyika kama kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23 kuweza kuwapata wale wagombea wa Chama cha Mapinduzi ikiwemo udiwani pamoja na ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo wengi wanajiuliza kwamba hii iko vipi na kwa nini sasa watu wanaingia katika wanaingia mpaka kwa waganga ili hali kuweza kupata tu nafasi hiyo. Je, kama mtu anaenda kwa mganga kupata nafasi hii, unahisi au unafikiri kwamba ataongoza kwa haki? Na kwa nini anatafuta pia kwa nguvu kubwa zaidi ya kupata nafasi hizo au kuteuliwa mpaka aende kwa waganga? Ni miongoni mwa maswali ambayo kila mmoja anajiuliza kwamba hii imekaa vipi. Kwa upande wako wewe unalionaje hili? Na cha maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.